Mpaka sasa wanunuzi wakubwa wa dengu katika wilaya hii ni Wahindi ambao wananunua kipindi cha mavuno kwa bei ya kilo shilingi 2,000, ambapo baada ya mavuno bei huwa ni shilingi 3,000 na kuendelea.
Nia ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunapata basi mwekezaji au watu watakaoweza kuja kuweka viwanda hapa ambao vitasaidia kuchakata dengu kupata bidhaa mbalimbali zinazotokana na dengu. Ziko bidhaa nyingi, lakini tupate bidhaa zinazotokana na dengu na kiwanda hicho kiwepo hapa kiweze kuajiri wananchi na vijana wetu hapa, lakini pia na wakulima wetu waweze kuuza dengu zao kwa bei ambayo inatija.
Wilaya inaona ina nafasi ya kuingilia kati kwa kukomboa wakulima na kutafuta wawekezaji pia ili kuwekeza katika viwanda vya kuchakata dengu.
Unakuta kwamba tija sasa inayopatikana kwenye hekta moja ni kuanzia tani 1.8 au hiyo sasa ni kwamba unakuta mkulima amezalisha ile kitaalamu, lakini unapokuta kwamba labda mkulima hajazalisha ile kitaalamu kama inavyotakiwa, unakuta anaishia kupata tani 0.7.
Kwa msimu uliopita 2016/17, hekta 1567 za dengu zimelimwa na matarajio ni kuvuna tani 1880.4 na asilimia 33 wanalima dengu, lakini wamejipanga pia kuelimisha zaidi wananchi walime kilimo hiki.
Na hao wakishaondoka, ina maana hatuna sehemu tena ya kuuzia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali itujali kwa hilo, ili tupate na sisi sehemu ya kuuzia zao letu. Kwa kweli huku tunategemea sana. Sasa hivi imepanda, tunasikia bei wanatoa kama ni 3,800. Sasa tukiwa na kiwanda cha kuuzia, hatuwezi tukawa tunauza kwa bei ya haraka haraka, kwa sababu sasa hivi tunauza kwa bei ya haraka ili yani wakishajaza tu wale wanunuzi wanaokuja kulangua, hatuna sehemu tena ya kuuzia.
Zao la dengu linatumika kibiashara na sasa mkazo zaidi ni kutatua tatizo la masoko. Mazao yanayopatikana kwa wingi wilayani hapa baadhi yake ni mpunga, pamba na maembe, na wanaona kukosa viwanda inanyima fursa ya ajira, lakini pia kuongeza thamani ya mazao.
Katika maeneo ya uanzishaji wa viwanda vya kilimo tuna focus katika kuona kwamba tunaandaa mfumo ambao tutavutia uwekezaji katika viwanda vya kuandaa haya mazao ambayo ni mazao pekee sana ambayo yanapatikana hapa kwetu. Kwa ufupi kabisa, tunaangalia kwa upande huu, tukichukua mazingira yetu tukatumia yale mazingira yetu kutengeneza.
Kilimo cha dengu kinatajwa kuwa rahisi sana na hakina usumbufu, na kama yalivyo mazao mengine, hasa ukifuata utaratibu na hatua za mwanzo za kilimo cha dengu.